Tunaendelea na andiko la Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla. Andiko hili ambalo limepewa jina la Nje ya Boksi. Inaendelea. Basi nikafika chuoni Muhimbili majira ya kama saa 3 saa 4 hivi. Nikaingia chumbani kwangu, mara kaja mchumba wangu. Kabla hata sijabadili nguo zangu, kagundua nimevaa nguo zisizo zangu na zimenivaa. Naonekana kiajabu ajabu hivi kama sio mimi mwenyewe. Kunisogelea kagundua harufu ya mbuzi pamoja na kuoga kule Mbezi Louis kwa kaka Jafari. Harufu ya beberu haikuisha mwilini. Kaanza kuniuliza, Hamisi wangu umekuwa nini? Mbona hivi? Kabla sijamueleza chochote kaanza kulia na kunikumbatia. Nikamueleza kilichotokea huku nikitabasamu kumtia moyo na yeye akitokwa na machozi ya huruma. Nikabadili nguo, nikanywa kahawa ili nisisinzie wakati napitia pitia masomo ya mitihani ambayo ilikuwa ianze kesho yake. Sikuweza, usingizi mzito, nikaamua kulala na kuweka alarm ya kuamka alfajiri. Pamoja na alamu hiyo niliamshwa asubuhi kabisa nusu saa kabla ya mtihani kuanza. Miongoni mwa matatizo makubwa sisi tuliozaliwa maskini ni kuchukia mafanikio, kuchukia mmoja wetu kufanikiwa, kutotarajia kwamba maskini mwenzetu anaweza akafanikiwa, kufanya bidii kumshusha maskini mwenzetu aliyefanikiwa na kukubali kutawaliwa na fikra hizi. Maskini mmoja akifanikiwa, wengine wanasema hapana, haiwezekani, na hawatokaa waje waamini ama wakubali ukweli kuwa mwenzao ametoka. Wakisadiki ametoka, wanaanza kumshambulia aanguke, arudi kuwa maskini tena kama wao, badala ya kugeuza shule kujifunza kupitia yeye. Hilo ni andiko la Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla, ambalo andiko hili limepewa jina la Nje ya Boksi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba.